Mambo vipi mpenzi mtazamaji, ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika chaneli yetu pendwa. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pia na kushare. Utakuwa umetisha kinoma noma zaidi. Kama ambavyo tunavyofahamu kwamba mrembo kutoka nchini Kenya Tanasha Donna alibebea Diamond Platnumz ujauzito, na kama alivyotangaza katika birthday party ambayo ilifanyika tarehe 7 mwezi wa 7. Na hivi karibuni katika birthday ya Bwana Diamond Platnumz, Tanasha ameweza kujifungua mtoto wa kiume. Basi bwana, kama unavyofahamu ile ni familia ya kisuperstar, familia Diamond Platnumz. Lazima bwana, ukiwa katika familia hiyo lazima uwe superstar bwana. Basi walianza kumposti mtoto wao, mara wamposti mkono, mara wamposti kichwa, mara wamposti wamemwekea emoji huko Insta story. Sasa bwana, nipende kukufahamisha kitu kimoja. Katika zile picha alizokuwa anaziposti, watu walikuwa na comment tofauti tofauti. Wengine walikuwa wanawapa hongera, wengine mara oh, mbona mtoto afanani na Diamond Platnumz, wengine mara oh, mbona mtoto nywele za kizungu. Yaani kila mtu alikuwa na laki. Kama unavyojua bwana, Insta bwana ni kitu kingine bwana. Ukiposti kitu, hey, watu ni watakushambulia bwana. Wapo watakao kusifu, wengine watakukosoa. Lakini bwana, nyie watu hebu acheni hizo, zile ni nywele za kitoto eh? Mtoto lazima akiwa mdogo nywele kama zile anakuwa nazo. Lakini pia ni tumeona bado anaendelea kumposti mtoto wao kama picha ambazo hapo unaziona. Mama Diamond anamposti mjukuu wake, mara muite new hubby, mara muite nani. Basi bwana, mimi nikuache na kutakia siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike pia na kucomment. Utakuwa umetisha kinoma noma zaidi, na utakuwa utapata notification za habari zote ambazo tutakuwa tunaziposti katika chaneli yetu. Bye.